Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni Libe TZ Learning Desk. Kipindi hiki maridhawa ni kipindi cha saikolojia. Ijue maana ya saikolojia. Somo la saikolojia linapendwa na watu wengi sana duniani kwa sababu saikolojia inakuzungumza namna wewe ulivyo na uwezo wako, tuseme mauwezo, capabilities, capacities, ndio tunasema kwamba ni saikolojia na maisha, lakini tuseme saikolojia ni maisha yenyewe, ni maisha yenyewe. Sasa saikolojia ni nini? Wanasayansi wanaweza wakawa wametoa tafsiri mbalimbali juu ya neno saikolojia, lakini kwa ufupi tu tungesema saikolojia ni ule uwezo au nguvu, maono, mitazamo, hisia, haiba ambayo imo ndani ya mtu. Hiyo ndio saikolojia, yaani kujitambua, kujifahamu, kujisoma, kujitathmini na kuweza kuona yale ambayo unayaweza na kuyafanyia kazi, yale unayoyawaza, fikra zako. Hiyo ndio somo la saikolojia. Kwa hiyo saikolojia ni maisha. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema bwana, ninawaza kufanya kitu hiki, hiyo ni saikolojia. Mtu anapowaza kusema bwana, nina mipango fulani ya kutekeleza, hiyo ni saikolojia. Anakuwa amesukumwa na nguvu ya nje, nguvu ya nje ambayo inamfanya aweze kuthubutu kufanya mambo mengi mengi. Hata kama anazomewa, yeye anaendelea kuyafanya. Hata kama atavutwa shati nyuma, yeye ataendelea kukimbia. Hata kama atavunjwa moyo, yeye ataendelea kukimbia. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Confucius, Mchina aliyewahi kuishi karne ya 5, aliwahi kusema kwamba don't stop, keep moving. Don't stop, keep moving. Move forward, move forward. As long as you don't stop, keep moving. Kwamba katika maisha kile unachokiwaza kukifanya, endelea tu kwenda mbele, songa mbele, songa mbele. Unaposonga mbele utaweza kubaini uwezo wako, utaweza kubaini ndoto zako, utaweza kubaini ulipoferi, sorry, utaweza kubaini uwezo wako. Kwa hiyo kama ni mara kwanza kabisa uko kipindi cha saikolojia ya maisha, saikolojia ya maisha, saikolojia ya maisha. Na katika kipindi hiki tutaangalia tofauti, tutaona tofauti ya mwanamume na mwanamke, saikolojia na maisha. Tutamwangalia mwanamke na mwanaume tofauti zake. Tuweze kuona tofauti ya uumbaji na utendaji wa kazi katika maisha. Tofauti, naandika hapa tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Okay. Tutaiona hapa tofauti kati ya mwanamume na mwanamke katika saikolojia. Tutaona hapa moja kwa moja mubashara. Utatembelea channel yetu kama ni mara kwanza ulikuwa hujawahi kutembelea, ni YouTube. Kuna channel yetu ya YouTube inaitwa Libe TZ Learning Desk 2. Inafundisha vitu vingi, lugha mbalimbali, Kiarabu na Kifaransa na kadha wa kadha. Kwa hiyo saikolojia ni nguvu, ni msimamo, msukumo ambamo umepandikizwa katika maisha ya mwanadamu, na hivi kila mmoja anapaswa ajisome. Ndio maana tunasema ujisome nje ya boksi. Ujisome nje ya boksi. Unapaswa ujisome nje ya boksi, ujitathmini. Unapojitathmini ndipo utakapoweza kujifahamu vizuri. Kwa hiyo ni lazima ujitathmini. Maisha yetu yanaendana na tathmini. Na mwanafalsafa mmoja Mgiriki aliwahi kusema maisha bila tathmini hayafai kabisa. Kwa hiyo saikolojia inakufanya uweze kujisoma, unajisoma wewe mwenyewe, yani unajisoma wewe ulivyo. Kama ni mwanaume unajisoma ulivyo, kama ni mwanamke unajisoma kama ulivyo. Kwa hiyo saikolojia inaweza ikatafsiriwa katika mazingira hayo kwamba saikolojia hutawala mfumo mzima wa mwili kuanzia roho, nafsi, akili, mawazo na matendo ya mwili. Matumizi yako ya saikolojia na kuwezesha kuyafanya mazingira yako ya kujumuike au ya kutumikie. Saikolojia hutoa majibu ya kukueleza na kukufafanulia na kukunufaisha. Saikolojia hutoa majibu ya kukueleza na kukwambia unataka nini na unaweza nini. Kwa hiyo utajua ni mazingira yapi kimwili na mazingira yapi kiakili kusababisha tabia zako, mienendo. Ndio maana saikolojia inaelezea pia mambo ya haiba, tabia na kadhalika. Kwa hiyo saikolojia yako, saikolojia huweza kukuzwa au kudogezwa kutokana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ni kusoma vitabu, saikolojia yako, kusoma vitabu na kuwa na marafiki wenye mtazamo chanya, wenye mawazo ya kujenga. Kwa hiyo ni hivyo matumizi ya saikolojia. Saikolojia yako inapaswa kujengwa ili uweze kusimamia akili yako katika kila jambo. Ndio maana wanasema kila anayezaliwa, ukizaliwa bara la Afrika, ukizaliwa bara la Asia, ukazaliwa bara la Ulaya, potelea mbali popote, yule mtoto wanaozaliwa siku moja watazaliwa wakiwa na viwango vinavyolingana. Tatizo linalokuja hapo ni mazingira, kwa sababu kuna mazingira ambayo mtoto anapokuwa malezi, ndio maana tunasema malezi, mtoto ni malezi. Kwa hiyo malezi ya mtoto yanaweza yakamfanya ajisikie yuko inferior. Ndio maana hata mtoto wa Kiafrika akivaa vizuri unasikia ninafanana kama mzungu, nafanana kama mzungu, mimi mzungu. Kwa hiyo kujifananisha maana yake huyu bado hajajipokea mazingira hayo. Kwa hiyo ndio somo la saikolojia. Kwa hiyo saikolojia yako inapaswa kuwa msimamizi mkuu wa mawazo yako. Saikolojia yako inapaswa kuwa msimamizi mkuu wa mawazo yako. Hiyo ndio saikolojia. Kwa hiyo saikolojia inakusukuma uweze kufanya yale ambayo unaona hata hayawezekaniki. Wengine wanasema hayawezekaniki, wewe unasema yanawezekanika. Kwa hiyo saikolojia ni force, external force, mawazo yanayokusukuma kile ambacho unakiona ni kigumu, unakiona kinawezekana. Wanajeshi wanamsema, wanaita morali. Kamanda morali, morali, kamanda morali, morali. Manake wao hata kama ni gogo la kubeba watu 10 wanaweza kaliinua wakiwa wawili, kwa sababu wanajijengea saikolojia ya ushindi. Ndio maana hawajengi saikolojia ya kushindwa. Na maisha yetu ni hivyo, tunapaswa kujijengea saikolojia ya ushindi. Saikolojia ya ushindi. Kwa hiyo saikolojia ni nini? Kwa hiyo saikolojia ni nguvu ulionayo. Yaani wewe ni kati ya watu wanaohesabiwa duniani, mabilioni na mabilioni ya watu duniani, na wewe umo. Kwa hiyo saikolojia ni nguvu ulionayo katika ubongo wako ya kuweza kudhibiti nguvu ya mawazo, kudhibiti uwezo wa akili na kudhibiti matendo ya kimwili. Hiyo ndio saikolojia. Kwa hiyo nguvu ulionayo ya kuweza kutumia kuzuia ama kudhibiti matumizi ya akili yako, uwezo wa kuzuia na kudhibiti na kuendesha mawazo yako yote, kuanzia hisia zako, mihemko yako, kumbukumbu zako, tafakuri zako na kadhalika. Hiyo ndio saikolojia. Kwa hiyo saikolojia Inakujenga, saikolojia inakufanya uwe wa pekee, saikolojia inakupatia haiba ya kipekee, saikolojia inakufanya uitwe wewe. Ndio maana kila mmoja anaitwa kwa jina lake. Ukiitwa fulani, hilo jina lako ndilo linabeba uwewe, yani uniqueness. Kwa jina la Musa litabeba tabia za Musa. Kama tunasoma kwenye Biblia tukisema jina la Daudi litabeba haiba, litabeba matendo, litabeba mambo ya Daudi. Kama tukisema jina Yesu, Yesu linatokana na lugha ya Kiebrania Yehoshua au Yehoshua na Kiaramayo Yesu. Yesu maana yake Mungu Mwokozi au Mungu anaokoa. Kwa hiyo ukimtaja Yesu, jina Yesu tu litamtambulisha Yesu. Ukimtaja tu Muhammad alayhi wasalam, ukimtaja Muhammad mtume, litambeba huyo huyo mtume kwamba alikuwaje. Kwa hiyo jina linabeba uwewe. Obedi, karibu sana Bakora. Kuna vipindi vingi vimepita hapa lakini bado hujachelewa. Aha. Kwa hiyo uniqueness. Kwa hiyo ndio maana hata Yeremia kwa hiyo nilikuwa naeleza kwamba majina yetu yanaakisi tabia zetu na majina yetu yanawakilisha tabia zetu. Ndio maana unapomtaja Yuda unaona hata Wakristo wengi unapotaja Yuda wangependa kusikia Yuda Tadei, sio Yuda Iskarioti. Ungependa kusikia wanaitwa majina mazuri mazuri, majina yale yenye haiba. Kwa hiyo leo hii nitakuja ninakuelezea tofauti 20 ambazo tunazikuta kati ya haiba ya mwanaume na haiba ya mwanamke. Ni somo la saikolojia ambapo vipindi hivi nilikuwa navifundisha mwaka 2018 nikiandika makala nyingi kwenye kurasa zangu za Facebook. Sasa hivi nitatengeneza video kwenye YouTube na makala pia nitaandika. Mambo ni mengi, muda mchache. Aha. Kwa hiyo saikolojia tutaona moja kwa moja. Kwa hiyo saikolojia ni ile nguvu. Unaposema nitajenga nyumba mwakani, hiyo ni saikolojia ambayo inakwambia uwekeze katika mawazo hayo, uwekeze katika fikra hizo, uwekeze katika akiba yako kwa namna hiyo. Hiyo ndio saikolojia. Kwa hiyo saikolojia ni msukumo, muono unayokufanya kwamba hata kile ambacho hakiwezekani unasema kinawezekana. Hiyo ndio maana sasa ya saikolojia. Ni mguso ambao unakufanya uweze kufanya yale ambayo hata wengine waliona ni magumu. Basi moja kwa moja twende tuone tofauti kati ya mwanamume na mwanamke kisaikolojia. Kwanza kabisa ubongo una mwelekeo wa kike ila unajenga na tabia za kiume. Kwa hiyo ubongo kwa wenyewe, ubongo kama ubongo, ubongo wa kiume, ubongo wa kike. Lakini wanasema kwamba daraja kati ya pande mbili za ubongo wa mwanamke ni nene na za mwanaume ni nyembamba. Na ndio maana mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mawili hata matatu kwa wakati mmoja, wakati mwanaume hata kufanya jambo moja anahitaji umakini. Kwa hiyo tofauti hapa tunaambiwa kwamba daraja kati ya pande mbili za ubongo wa mwanamke nene na za mwanamume ni nyembamba. Kwa hiyo wanawake wana uwezo wa kushika vitu haraka haraka. Hata watafiti wa lugha mbalimbali duniani wameonyesha kwamba mwanamke au msichana anaweza kaelewa lugha haraka kuliko mwanaume. Hizo ni tafiti kwamba watu waliwekwa chumba kimoja wakafundishwa lugha, walioelewa lugha haraka walionekana ni wanawake wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo ubongo wa mwanamke umepanuka, ni mnene, Kwa hiyo una uwezo wa kushika vitu vizuri na kwa uharaka. Ndio maana wanawake sio shida kuzungumza lugha mbalimbali. Nadhani mmemwona binti mmoja wa Kimasai anaitwa Neema akiimba na kaka yake anaitwa nani yule, Kiri Paul, wanaimba nyimbo za Kihindi. Neema anafanya vizuri zaidi ukiangalia, yani utafikiri Mwinda, hata kama Kiri Paul anafanya vizuri, lakini utaona yule wa kike ni kama wenyewe kabisa moja kwa moja. Aha. Tofauti nyingine ni kwamba mwanamke anaongea sana kwa sababu usimamizi wa maneno, hisia pamoja na utendaji wote wa akili umeenea katika nusu zote mbili ndani ya ubongo wake. Wakati mwanaume katika ubongo wake kuna maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mwanamke ndio maana anaweza akatema nyongo, akaongea mambo mengi, akazungumza mambo mengi hata ya miaka na miaka, kwa sababu ya upana wa kuweza kuweka vitu na kumbukumbu za mambo yaliyomuumiza. Kwa hiyo tofauti ya mwanaume na mwanamke ni hivyo kwamba kiubongo mwanaume anaweza akasahau vitu vilivyomuumiza, lakini mwanamke anaweza akachukizwa na kitu kidogo tu ambacho ulimfanyia hata miaka 20 ikapita hata sahau. Ndio maana hata wakati mwingine unaona wengi wanaume wanaachwa na wanawake au wake zao wakati mwingine kuliko wanaume wanavyowaacha wake zao. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini kwamba mwanamke anaongea sana, ndio hiyo, kwa sababu usimamizi wa maneno, hisia pamoja na utendaji wake wote wa akili umeenea katika nusu zote mbili, huku na huku, nusu zote mbili. Sisi tuko upande mmoja. Ndio maana mwanamke unaweza kaongea, mko mahakamani, akiwa anajieleza kwenye kesi anaanza kulia, anapoteza pointi mahakamani. Wataalamu wanasema ukilia mahakamani umepoteza ushindi. Kwa hiyo mahakamani hakuna kulia, pale hakuna mama yako wala babu yako wala bibi yako, hakuna atakaye kuonea huruma. Kwa hiyo ukiwa mahakamani unaweza kaona au mtu kama anaeleza alivyofanyiwa vibaya. Akina mama kwenye saikolojia ya maisha, akina mama wanaeleza mambo, wako wanalia, wakati mwingine mpaka wanashindwa kueleza kilichomo moyoni. Hiyo ndio tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Hata kwenye misiba wanaolia sana ni akina mama. Na kuna msemo wa Kiha huku Kigoma tunasema kwamba amosozi y'umugabo yatemba yaja munda, yaani machozi ya mwanaume yanatiririka yanaenda moyoni, hayatoki machoni, yanatiririkia moyoni, manake anajikaza kisabuni. Kwa hiyo ni mimi Fr.LIBERIO, Jimbo Katoliki Kigoma. Utasubscribe katika channel yetu inaitwa Libe TZ. Ni somo la saikolojia ya maisha. Ni vipindi ambavyo nitakuwa navitoa mara zote, na nimejiweka vizuri, na vyanzo vingi vya somo hilo. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi sana. Lakini pia kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kufahamu, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa vitu kwa wakati mfupi, wakati mwanaume ni mtu wa kuona vitu hivyo kwa urefu zaidi. Ndio maana unakuta mwanamume anaweza katoka chumbani amevaa suruali halafu hajafunga zipu wala vishikizo hajavifunga, au ukosi umekaa shagarabaga, lakini mwanamke atakumwambia ase, funga zipu yako, funga kishikizo, shati lako limechafuka hapa. Mwanaume anavaa tu anaondoka zake, kwa nini? Alafu anajiita kwamba yeye ni mgumu. Obedi unacheka kidogo. Kwa hiyo saikolojia, kuna tofauti hiyo sasa kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo wanaume mara zote utasikia mimi ni Mr. Never Mind, mimi mgumu, wagumu kempu, watavaa linguo wanalivaa wiki moja, hajaoga jana, nakomaa hivi hivi, unaona. Lakini mwanamke hayuko hivyo. Tofauti nyingine kati ya mwanamume na mwanamke kihaiba au kisaikolojia Ni kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa sana, ndio hapo nimesema kusikia, kuonja, hata kuelewa lugha Arabia, lugha Fransia, kujifunza. Akina mama wanashika haraka. Hata nyimbo ukiwa unafundisha akina baba mara nyingi kule backbencher ni wasumbufu sana kukamata nyimbo. Wale walimu wa muziki wanaweza kama mashahidi wangu kwamba wanapofundisha nyimbo sehemu kubwa akina mama wanakamata haraka, akina baba ni matatizo. Hivyo hivyo hata step mnapotaka kurekodi mikanda ya kwaya, akina baba mara zote wakati mwingine inabidi tuwatenge, hata tuwachukue vifua tu, tusichukue miguu, kwa sababu kule miguu ni matatizo matupu. Step ni vurugu mechi, hazina uelekeo. Kwa hiyo akina mama wanashika vitu na kujifunza haraka zaidi. Tofauti ya tano ni kwamba ubongo wa mwanamke una hisia na machozi mara mbili kuliko wa mwanaume. Kwa hiyo tofauti kati ya mwanamume na mwanamke ni kwamba ubongo wa mwanamke una hisia na machozi mara mbili kuliko ubongo wa mwanaume. Haya tunayaona hata misibani. Kisaikolojia akina mama wanakuwa wanalia zaidi kuliko akina baba. Sio kwamba akina baba wanapofiwa hawaumii, wanaumia, ila wanajikaza kisabuni. Na kama huo msemo wa Kia kwamba amosozi y'umugabo yatemba yaja munda, kwamba machozi ya mwanaume hayatokei kwenye macho, yanaenda tumboni, yani kujikaza kisabuni. Ndio maana kina mama hata mnapokuwa mnabishana au mnapokuwa kina mama mko saruni, akina mama mko sehemu fulani, mtasikia kabisa mnasutana na mmoja anaanza kulia hapo hapo, au analia kwa jambo ambalo amelisikia tu juu juu, hata halina A wala B. Tofauti namba 6 kati ya mwanaume na mwanamke ni kwamba mwanamke anapenda maongezi na urafiki zaidi ya anavyojali kuharakisha mambo yake. Kwa hiyo wanawake, saikolojia ya wanawake inaonyesha kwamba wao wako kimadili zaidi, nitumie lugha ya vijana. Kwa hiyo mwanamke yuko kwa target, haijalishi wewe una haiba gani, haijalishi wewe ni mlevi wakati mwingine, haijalishi wewe una pesa, haijalishi wewe au akipenda kitu tu hicho kimoja kinamtosha. Hiyo ndio tofauti. Lakini mwanamume atatafakari, atapima unga na maji, ataona. Kwa hiyo namba 7, tofauti kati ya mwanaume na mwanamke ni kwamba uwezo wa mwanamke wa kutofautisha hoja na hisia ni mdogo kuliko wa mwanaume, na kwamba maamuzi ya mwanamke huwa sahihi zaidi, ila ya mwanaume huwa na mashiko kuliko ya mwanamke. Kwa hiyo hata hisia, wakati fulani mnapojadiliana mambo kadha wa kadha, mwanamume na mwanamke, utajikuta mwanamke analia tu kwa sababu umemshinda au umeshinda kwa kujenga hoja fulani maridhawa. Subscribe katika chaneli yangu ya Libe TZ, namba kwenye link hapo nitaweka linki ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho haya ya saikolojia. Ni mafundisho mazuri mno kwa sababu unajisoma we mwenyewe in and out. Unajisoma, unaona wapi ulifeli, unaona mbinu za kufaulu, mbinu za kufanikiwa katika maisha, mbinu za kufanikiwa katika biashara, mbinu za kufanikiwa katika shughuli za kiroho na katika kuisaka mbingu. Kwa hiyo kwamba mwanamke ni anasema kwamba mwanamke ni dhaifu katika hisabati kuliko mwanaume katika mambo ya hesabu ni hivyo. Japo wakati mwingine akina mama wanakuwa ni wazuri sana kwa mambo ya hesabu kuliko wanaume. Namba 9, kwamba mwanamke ni mvumilivu na amezoea masumbuko kuliko mwanaume, lakini katika shida na uchungu anahitaji kufarijiwa. Mwanamke anaweza akafarijiwa. Ndio maana penye migogoro tu ya ndoa wanaume wanachukua advantage. Hiyo ndio siri hiyo. Penye migogoro tu ya ndoa wanaume wanachukua advantage. Kwa mnapogombana, mmoja anaingiza kamguu kake pale. Yule mwanamke atakuwa yuko tayari kumwacha yule mume ambaye amemnunulia magari, amemnunulia sijui chain za thamani, gold, diamond, silver, vitu gani vyote ataviacha. Unaweza kumnunulia mke wako hata magari 100, lakini anaweza ukajikuta sasa amelipenda lile bwana limoja tu ambalo hata halina mbele wala nyuma.
Aisha kumzima tu. Kwa hiyo akina mama wanaishi kwa hisia, akina mama wanaishi kwa hisia. Na saikolojia akina mama ni kwamba wanapenda vitu vya kipekee pekee, au wanawapenda watu wa pekee pekee. Utasikia wanapenda wasanii, wachezaji wa mpira, sio maskari, sio vitu gani, na wengine wengine hao sijawataja. Kwa hiyo ni hivyo, na wengine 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 wengine, nikisema wengine wengine tujiongeze. Kwa hiyo wanawake wanavutika na vitu vya kawaida, tena vitu vidogo tu, vitu vidogo. Anaweza kumpenda tu mtu kwa sababu ana nywele kama za Mayere. Au akampenda mtu kwa sababu amecheza au ameshevu fidodido, sijui ameshevu viduku au akapenda hicho tu kinamtosha kuliko hata vitu vingine. Yaani hiyo inamtosha tu, inamtoa kwenye reli. Kwa hiyo mwanamke tofauti ya mwanamke na mwanaume ndio hiyo, kwamba mwanamke anavutika, anahitaji faraja. Ndio maana hata ndoa nyingi haziko imara, kwa sababu wakati mwingine wewe father house hata unajikuta haujali kabisa kabisa katika familia. Yani mama yoyo anaonekana kama, yani kama, yani hata mama anaonekana ni kijana kuliko mke wako. Yani mke wako amechoka sasa, amechoka kabla ya wewe. Yani mke anaonekana ni kabibi fulani. Yani hata mama yako ni kijana tuseme kwa ufupi. Kwa hiyo wanawake wanacheza na fursa. Hapendwi mtu ila pochi wakati fulani. Kuna wengine wako hivyo. Akina mama, akina dada nawapenda sana na nafundisha kwa bila prejudice, bila chuki, na nafundisha somo la saikolojia. Fahamu tofauti ya mwanaume na mwanamke. Hilo ndilo somo ambalo linaendelea, somo ambalo linaendelea. Fahamu tofauti ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo akina mama wana hawahitaji vitu vikubwa wala hawahitaji vitu vingi, isipokuwa wanahitaji vile vitu ambavyo vitawapatia furaha. Hiyo ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo na kila mmoja anakuwa na target lake, sasa target yake. Kwa hiyo tofauti namba 9, tumesema kwamba mwanamke ni mvumilivu, anaweza kaolewa na lilevi fulani, hilo lilevi akalivumilia sana, wala asiondoke kwao, hata akapigwa. Kama mwanamuziki, mmesikia mwanamuziki yule anaitwa nani, Nigeria, aliimba wimbo Ekwueme Ekwueme au aha. Kwa hiyo huyu inavyoonekana katika ndoa yake hakukuwa na amani. Na kisaikolojia unaweza kumuona huyo mwanamuziki aliye inavyosadikika kwamba aliuawa na mume wake. Unaweza kuona hata tangu nyimbo zake ni za masikitiko, nyimbo zake ni za kuhuzunisha. Huyo anasema you are the only God. Anaimba huyo Mnigeria, huyo mama, nyimbo zake unaona zimebeba ujumbe ambao si lazima matatizo yaseme. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye ndoa kadhaa tayari moto ushawaka, moto ushawaka. Kwa hiyo uvumilivu, na tunaambiwa aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Kwa hiyo unavumilia, amevumilia mpaka mwisho, mpaka tone la mwisho ameshinda. Anasema tuna kusikiliza Father, sema tupone. Asante sana Minja. Aha, ngoja tubadilishe kamwanga kidogo. Okay, basi. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo. Kwa hiyo mwanamke anachokihitaji si vitu vikubwa, lakini anahitaji kusikilizwa, anahitaji kuthaminiwa, anahitaji kufarijiwa, anahitaji Kumjali hata kama hajapendeza, unamwambia mama yoyo umependeza, hata kama kavaa gauni kama bibi. Hata kama kavaa gauni kama bibi, unamwambia umependeza. Hiyo inasema sana, it says a lot. Umependeza hata kama hajapendeza kivile sana. Akina mama wanahitaji hivyo, na ni vitu vya msingi sana kujaliwa, kupigiwa simu. Okay, Oride Chamangali, asante kwa somo nzuri Father. Okay, ni saikolojia dada, usilikose na mje YouTube mni subscribe ili nipate subscribers wengi, nisipoteze nguvu zangu bure tu na vifurushi vyangu. Kwa hiyo mtasubscribe, nitaweka link pale. Kwa hiyo akina baba, siri niwaambie akina baba, kwa hiyo akina mama wanachokihitaji ni ile recognition, waweze kutambuliwa. Hata kama kachakula amepika, mshukuru, mwambie asante kwa chakula. Sijui wanaume mnakumbuka hili, hata kama chakula umekinunua wewe, basi mwambie asante kwa chakula. It speaks, it says a lot. Mwambie asante kwa chakula, asante mama kwa maji ya kuoga. Hivi ni vitu vinavyokuza hata ndoa, ni vitu vinavyokuza ndoa, vinavyokuza ndoa. Ndoa nyingi ziko kwenye nani, zimepata pancha. Ndoa nyingine ndoa nyingine ziko ICU, ndoa nyingine zimefungwa POP, ndoa nyingine zimekuwa chuma chakavu, kwa sababu there is no test of love, there is no test of love. Hakuna test ya upendo, kwa sababu hakuna kujaliana. Yaani mnaamka tu kama mbuzi tu, hata kusalimiana. I say habari za asubuhi, salama, mzima, hata kama mmelala kitanda kimoja, pote ya mbali. You need to greet your spouse or your fellow. Unapaswa kumsalimia kwa sababu mmelala, mmesinzia. Kuna wakati ambao ulikuwa ni gap, there is no communication, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo mnapoamka asubuhi, bana, umeamka salama salama. Na wengine wasichana au wanawake kwa unafiki, wakiwa mwanzoni mwa ndoa zao, wakati fulani ndio wanaanza kuamkia wamezao, shikamo shikamo. Akishakuwa Concord, ameshakuwa anajiita superwoman. Hata salamu hatoi. Wanaangaliana tu, wanakutana. Akiamka asubuhi, hata kumshukuru Mungu, anaamka asubuhi anatafuta yebo yebo chini ya kitanda tu. Na hata kusema tumshukuru Mungu kwamba hata radi haijatukuta kitandani,